Masanja Television, we do gospel.
Kufuatia andiko ambalo anadai anaitwa Prophet Divine Angel kunako mtandao wake wa Instagram, ameandika juu ya maono ya wapi alipo mfanyabiashara maarufu nchini Mo Dewji almaarufu kama Mo. Kituo cha Masanja TV kimetaka jua kuwa ni kweli yeye ndiye kaandika na ina maana gani kiunabii. Kwanza nimeanza kwa kumuuliza ukurasa huo ni wake na ameandika yeye mambo hayo.
Jambo la kwanza kabisa ni kweli mimi ndio nimeandika, na mimi naitwa Nabii Divine Angel, na nimekuwa nikitoa nabii za kitaifa na za kimataifa. Kwa hiyo utaona ukifuatilia kwenye mtandao wangu wa YouTube kwa jina la Divine TV, utaona kuna nabii zingine nyingi nimewahi kutoa hapo nyuma kwa habari ya taifa, na pia utagundua kwamba ni siku nyingi zimepita, takriban siku 6 ama 7, na nilikuwa nimenyamaza kwa sababu kwa kawaida nabii haongei kama Mungu hajaweka neno kwenye kinywa cha nabii. Kwa hiyo ukiona nabii anatokea na kuongea kitu, manake ni Mungu ameweka ndani yake neno kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo kwa wakati jambo lilipotokea sikuongea kabisa, hakuna mahali popote nimewahi kuongea chochote, hata kanisani kwangu. Lakini mara baada ya Mungu kuongea na mimi jana, kwa mara ya kwanza nimeongea kwenye mitandao yangu ya Instagram na Facebook, lakini pia hata kanisani kwangu jana nimeongea kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kwamba huo unabii ni mimi ndio nimeutoa.
Naam, baada ya kututhibitishia hilo kwamba umeutoa wewe unabii, sasa pengine Mungu alitaka ufanye nini baada ya kuliambia taifa juu ya hili?
Jambo la kwanza kama nabii, jambo linapotokea kunakuwa na sehemu ya kimungu katika chochote kinachotokea kwenye taifa. Kwa hiyo kilichotakiwa hapo ni kwamba Mungu alitaka niongee na taifa ili kuneutralize, lakini pia ili watu waweze kuelewa kwamba Mungu hajanyamaza. Kwa hiyo ilikuwa ni malengo ya Mungu pia kusaidia serikali kwa maana ya jeshi la polisi kutoa maelekezo na mwelekeo ya kwamba hili tukio limeendaje. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la msingi kabisa ambalo lilitakiwa katika unabii huo, ni Watanzania kujua kwamba Mungu yupo, na kama Mungu yupo, Mungu hajanyamaza. Na kama Mungu hajanyamaza, manake lazima atokee msemaji atakayezungumza kwa niaba ya serikali ya kimungu, kama ambavyo watu wameongea kwa niaba ya serikali ya Tanzania na wengine kwa niaba ya wanakosimamia. Lakini Mungu kama Mungu ana watu duniani ambao anawatumia. Kwa jambo hili ni kubwa na la kitaifa. Kwa Mungu lazima aongee ili kudhihirika kwamba katika taifa letu pia Mungu anaongea.
Asante. Inawezekana karatasi ya Instagram haikutosha kuandika yale yote ambayo Mungu amezungumza na wewe. Nataka kujua Mungu ametaka nini kifanyike sasa baada ya wewe kukuonesha kwamba huyu mtu yuko sehemu fulani.
Ni kweli kabisa kwamba mara nyingi vitu ambavyo Mungu anaongea hakuna namna inaweza kutosha. Hata Biblia kama ingeandikwa yote, hata Biblia isingetosha. Kwa hiyo mimi kama nabii, kuna vitu vingi viko moyoni mwangu, na kuanzia jana tumeanza maombi rasmi kwa habari ya kile ambacho Mungu anakizungumza juu ya unabii huu. Kwa kilichoko moyoni mwangu hivi sasa ni maombi, na kwa sababu nimeona huyu ndugu akiwa salama, ukisoma unabii wangu utaona nimeona akiwa salama. Kwa jambo la kwanza kabisa kwa Watanzania ni kufahamu kwamba kupitia unabii huu huyu ndugu yuko salama. That's very important. Hilo jambo la kwanza. Kwa jambo jingine sasa, kama nabii, kuna maelekezo mengine ya kinabii ambayo sio rahisi sana kuyatoa wazi, lakini kama nabii kuna vitu ambavyo ninaomba na niko kwenye maombi kuanzia hiyo jana, ili neno la kimungu liweze kudhihitika. Na kama umesikia taarifa ya mkuu wa jeshi la polisi, unaona mwelekeo wa unabii wangu na mwelekeo wa walichokisema kwenye CCTV unaelekeana kabisa. Kwa hiyo unaweza kuelewa kabisa kwamba ni kweli Mungu yuko kazini kwa kiwango kikubwa sana.
Naam, wengine labda hawaelewi maana ya unabii. Tumeangalia andiko lako mitandao mbalimbali wamejaribu kulichukua wakaanza kuwa wanajadili tofauti. Unapozungumzia unabii ama maono, kwa hiyo ni jambo ambalo ni hakika liko linaonekana na anajulikana yuko katika eneo hilo, ama ni kwamba ni picha ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu tu ya kwamba yu salama, lakini haufahamu kwa moja kwa moja kwamba atakuwa wapi. Kwa sababu kama unafahamu yuko wapi, kwa nini usisaidie serikali moja kwa moja uende kumchukua?
Kuna vitu viwili hapo, ndugu mtangazaji. La kwanza, kuna mtu ambaye ni nabii na kuna mtu ambaye ana karama ya nabii. Mimi nimekuwa nabii toka nilipopata ufahamu, kwa hiyo nimekuwa nabii kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi sina karama ya nabii, ila mimi ni nabii. Na kumaanisha hivyo ni kwamba Mungu hasemagi uongo, na kama taarifa za kinabii zikifanyiwa kazi vizuri, utakuja kuelewa kabisa kwamba taifa na watu watapata kile ambacho wanakitafuta. Kwa hiyo watu wengi wamepinga kwa sababu Afrika Mashariki, especially katika nchi yetu, huduma ya kinabii haijaeleweka kabisa. Lakini mimi kama nabii nilichokifanya ni kutekeleza majukumu yangu ya kifalme kama nabii katika nchi na katika taifa. Na hata ukisoma Biblia utaona tangu zamani manabii walikuwa wakiongea, lazima kuna watu watainuka na kuchallenge, kwa sababu ni huduma isiyojulikana sana, lakini ni huduma ambayo inasimama kwa ajili ya kusudi la Mungu. Jambo la msingi ni kwamba nabii ni nabii hata kama hana kanisa. Kwa mimi hata kama nisipokuwa na kanisa, ninasimama kwa ajili ya taifa, na ndio maana nimezungumza kwa ajili ya taifa. Huu ni unabii wa kitaifa, sio wa kanisa tu, ni unabii kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Naam, asante sana na nashukuru kwa kutudadavulia vizuri. Labda mwishoni tu tupe sasa msimamo wako wa mwisho kwa kama nabii wa kitaifa, nini kifanyike, nini kinachoendelea, neno lako la baraka labda pia na mengineyo ulionayo.
Mama wangu wa kinabii, kwa habari ya jambo nililolisema, cha kwanza napenda kushauri sana kama nabii watu wenye hekima. Nikisema watu wenye hekima namaanisha viongozi wa nchi, kwamba nabii anapoongea jambo la msingi sana viongozi watasikiliza, kwa sababu hakuna nabii ambaye ni nabii wa Mungu kweli atakayefungua kinywa chake kwa jambo kama hili ambalo liko very sensitive na kuongea vitu ambavyo sio vya kweli. Kwa baraka zangu kama nabii ni kwamba ninatamka kama nabii, ambapo tumeanza tangu jana kwamba mahali popote alipo Mheshimiwa Mo Dewji tunatuma malaika kama walivyoenda kwenye gereza alikuwa amefungwa Paulo na Sila, lakini pia Petro, tunatuma malaika kuanzia jana akapate kumfungua na kumrejesha, kwa sababu taifa linamhitaji na watoto pia wake wanamhitaji. Kwa kama nabii, neno langu la baraka ni kwamba ninatuma malaika kwenye maficho yoyote aliko aweze kurudi kwenye majukumu yake ya kitaifa na majukumu yake binafsi anayoyafanya kama Mtanzania mwingine yoyote.
Nakushukuru sana, na japo nilitamani tungekupata live tungefanya interview ya TV ingekuwa nzuri zaidi, lakini nimeambiwa huko mbali.
Pia niko mbali, lakini nitakuja Dar es Salaam wiki ijayo kwenye Jumatatu nitakuwa Dar es Salaam.
Basi tutafurahi tukikupata Masanja TV tukafanya mazungumzo.
Mungu akubariki sana ndugu yangu, na wakati mwema.
Asante sana.
Amen.
Masanja Television, we do gospel.